Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu mimi. Ningejua ningechukua hata gari ya polisi nikaenda kufuata hivi.
Mimi naishi Malindi Kisimondogo. Nimezaliwa hapo Kisimondogo pamoja na sistangu, tumezaliwa tuko watoto 12. Kanisa la Mackenzie lilianza kwetu nyumbani hapo Kisimondogo. Sijakumbuka ni mwaka gani, but ilianza hapo kwetu. So my sister, my big sister na brother yake hao ndo walikuwa wa kwanza kuabudu katika hiyo kanisa. So tuliendelea hivyo, ilikuwa hapo, tuliendelea hapo nyumbani mpaka ikaja wakati Mackenzie akakosana na babangu. Sababu ya kukosana na babangu, alikuja akamuita babangu ni mchawi. So brother zangu waliposikia Mackenzie ameanza kuita babangu ni mchawi, wakamuondoa, wakamfukuza, wakamwambia aondoke. Alipoondoka sasa ndo alienda na sistangu na bwanake. Hata sisi tulikuwa huko. Akaenda akajenga kanisa pale Furunzi. Tulikuwa bado tunaenda, lakini wazazi wangu walikuwa wamerelocate wako Kanagoni. So mama alikuwa yuakaa Kanagoni, alafu anakuja tu kutembea, alafu anarudi. Ikaja wakati tu akaanza kusonga ni dhambi. Hatufai kusonga rasta, ni dhambi. Alipoanza hivyo mimi nikatoka katika hiyo kanisa. But nikaacha sistangu mdogo na huyo mkubwa na bwanake bado akienda. Ikafika wakati akawa anaambia watu wakate nywele. Alipoanza kusema watu wakate nywele, sistangu mdogo pia akatoka.
Mimi nimeamka asubuhi, mwanzo nimepigiwa simu na shemegi yangu ni chief kule Rabai, anaitwa Chief Jao, Anton Jao. Akanipigia simu akanambia, umesikia hizo habari? Nikamwambia sijasikia. Akanambia katika wale watu waliozikwa, Mary na familia yake amekuwa mmojawapo. So mimi nikiamka nimeshindwa nianzie wapi. Nikaenda paka nyumbani pale Kisimondogo, nilikuwa niko nje Jakaranda, nikakimbia pale Kisimondogo, nikaenda nikaninio, nikachukua kile ninachukua, nikatoka nikaenda polisi. Nilipoenda polisi nikawaongelesha wale polisi, wakanambia niende kwa ofisi ya DCI. Nikaenda kwa DCI nikawaeleza kuna dadangu amekuwa missing na ana watoto 6, lakini vile inasemekana yule mtoto wake wa pili alikimbia.
Hii siku ya leo again tumekutana hapa leo kuweza ku hand over hii container ambayo ni container lakini ni container ya kubeba, ya kuhifadhi miili ya wale ambao watakuwa wanatoka kule Shakahola. Hii ni baada ya county government tukipokuwa na mkutano na wao na kwamba idadi ya wale ambao miili inayoletwa hapa imeongezeka. Kwa hiyo ikawa hii mochari iliyoko hapa haiwezi tena kubeba, uwezo wake umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tumeleta container kama shirika la Msalaba Mwekundu ambayo ina uwezo wa kubeba miili 300, ambao nafikiri hii itapunguza ile dhiki ambayo ilikuwa county government wako nayo ya kuweza kuhifadhi maiti hizi, na miili itaweza kuwekwa katika hali nzuri. Na hii ni tumewaletea kwa muda tu, kipindi cha hii operation pengine ikiendelea. Mbali na hii usaidizi huu wa hii container ambayo itahifadhi miili, pia tuna huduma ambayo tunapeana hapa katika sehemu hii ya mochari, ambapo wale familia ambao wanahisi pengine famili zao hazijapatikana na wana historia kwamba pengine walikuja sehemu hizi haswa za Shakahola, basi tunaweza kuchukua na tunanakili habari zao, na tukiwa tutaweza kuwatafutia, tuweza ku identify famili zao, then tunaweza kuwa link na jamii zao ili waweze kujua kama wako wapi ama wako katika hali gani. Sasa hivi tumeregister watu 314 kufikia leo, na leo ni siku ya 6 kutoka tulipoanza shughuli hizi.
Naulizia mama uwe Mary. Hii ni dini gani? Watu hawafanyi kila kitu, ni dini gani? Historia hatutakuona tena na familia yako dadangu. Kwa Mwenyezi Mungu, mimi nashukuru. Hukutaka tuone dada, hukutaka tuone wewe. Natosha. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.